SYV, Safari ya Vipofu.
Wahenga walisema maji yakishamwagika huwaga yazoleki. Sasa tunataka tujue kwamba maji yaliyomwagwa na wananchi wa kata ya Matundasi Chunya, je, yana uwezo wa kuzoreka? Kwenye Hot Fire tuko na mheshimiwa diwani wa kata ya Matundasi, Mheshimiwa Kimo Choga, analijibia swala la Masaga Pius kupinga jina la sekondari ya Matundasi Chunya kuitwa Amos Makala Secondary School. Karibu mheshimiwa.
Okay. Kwa majina anaitwa Kimo John Choga, diwani wa kata ya Matundasi. Labda niseme waandishi wa habari nishangae. Nishangae kwa maana kwamba ninahojiwa mara mbili, kwa maana kwamba inanitia mashaka kwamba mkinioji hivi kuniuliza tena kwamba kwa nini kubadili jina la sekondari kuita Amos Makala, si ndio? Nina hofu kwa sababu hiki ni kitu ambacho kilishafanyika. Kwa hiyo labda kama lingekuwa ni mahojiano ingefanyika jana, kwa sababu mimi kama diwani naheshimu sana mawazo ya wananchi walioamua kwamba sekondari yetu iweze kuitwa jina la Amos Makala ni wananchi, na mimi mwajiri wangu ni mwananchi. Kwa ni lazima nifuate fikra za wananchi, na hasa naheshimu sana mawazo ya walio wengi. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiri hapajawa sawa, basi nafikiri ajutie, na imani inawezekana hakuhudhuria kwenye huo mkutano wa hayo maamuzi. Kwa hiyo sio kubadili tayari, maana yake shule ya Matundasi tayari inaitwa Amos Makala Secondary School kwa maamuzi ya wananchi walio wengi, sio maamuzi ya diwani, kwa maamuzi ya wananchi ambao walikuwepo hapo jana. Kwa hiyo sitakuwa na kauli zaidi ya hapo, zaidi ya kuendelea tu kuheshimu mawazo ya wale wananchi ambao walishasema. Na nafikiri hata kwenye taarifa za jana waandishi wa habari wengi sana walikuwepo. Watu wameona na wamejua kabisa wananchi wanataka nini. Sasa itanishangaza kama diwani tena leo kwa maamuzi ya peke yangu nazungumzia kitu kingine zaidi, natakiwa nizungumzie habari ya sekondari inaitwa Amos Makala Sekondari.
Shule hii inaitwa sekondari Makala Secondary School na gani? Matundasi oye! Kwa maneno niliyosema na kwa kushangilia kauli hiyo, naamini kwamba mmekubaliana na mimi ushawishi wangu kwamba endapo itafunguliwa, viongozi sasa wapeleke mapendekezo kwamba shule hii itaitwa Makala Secondary School. Nawashukuruni sana, ni wazo ambalo nimelitoa haraka haraka, lakini mmeniunga mkono, lakini sijajua masharti ya kutoa majina yanafuata vigezo gani. Kwa hiyo mimi silazimishi, nafikiri haya nimetoa ni mapendekezo, viongozi wanaofuatilia na kwenda kusajili ndio ambao wataweza kutoa maamuzi.
Sana. Ningependa ibaki kwenye kumbukumbu zao. Mimi nilikuwa mlezi wa shule hii, kuwa mlezi wa shule ya basi sana, kwa sababu wananchi wamehangaikia sana, na ndio kata yetu ikaitwa jina angalau ya kata labda ya Matundasi, lakini hata msipoweka jina langu.
Nafikiri mheshimiwa alikuwa anatoa mapendekezo yake, lakini ninachoweza kusema swala la kuhangaikia shule walikuwa wananchi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.